Harakati za usafiri na usafirishaji kwa kutumia bajaji katika mji wa Makambako ni sehemu ya shughuli zinazoonekana kuwa nyenzo muhimu ya uchukuzi wa watu na bidhaa.
Tuna vijana wanaofanya shughuli za bajaji. Sisi tunaamini hii ni ajira kwa vijana.
Wasafirishaji wanasema zipo changamoto kadhaa zikiwemo matukio ya kuibiwa bajaji, ubovu wa barabara, lakini zaidi ni wimbi la vijana kulaghaiwa na kusababisha malalamiko kutoka kwa wamiliki.
Vijana tulio nao wengi, asilimia 60 ni full age kwa tathmini iliyopo, hawajayajua maisha halisi, na mbali na kusema anaweza kujua maisha halisi ajitafute vipi, hawana elimu ya ujasiriamali.
Nyuma ya pazia ya shughuli ya usafirishaji wa bajaji yapo mengi yanatokea ambayo yanatajwa kuwa changamoto, hususan kwa kundi la vijana.
Dada zetu labda tuseme hivyo, ambao ndo wanatupa changamoto. Anaweza kapanda bajaji afu akafika nauli ya sehemu ya 1000 akakwambia nao 500 afu sina nyingine. Kwa hiyo kulingana na mazingira unayomwangalia, basi kwa sababu mimi ni dereva muda mrefu, unaelewa kabisa changamoto ni ipi.
Kasimu Kiwelo ambaye amekuwa dereva wa bajaji kwa takriban miaka 10 anasema ni vigumu kwa changamoto hiyo kutafutiwa ufumbuzi wa haraka kwa kuwa inahusisha mazingira ya usiri na faragha kwa wahusika.
Vijana hao wadogo waliokuwepo hawezi kuwepa mtego huu, na kama wakikwepa ni wachache.
Elibariki Kinyunyu ni mmoja wa vijana aliyewahi kukumbana na kisa cha kushawishiwa ujira wa mapenzi baada ya mteja wake kudai hana nauli ya kumlipa.
Nafika kule ananiambia bwana, mimi sina hela, labda tukafanya tukachukue nyumbani. Nikatoka pale mpaka kwake, ananiambia bwana, mimi huku ndani hela sioni, umeona, labda ingia ndani ukae kidogo. Nikaangalia kwa jirani hapo nikapata, lakini alivyotoka anavyorudi anarudi hata mavazi amebadilisha, umeona.
Wito umetolewa kwa wasimamizi wa makundi ya vijana wanaonufaika na fursa ya usafirishaji kupewa elimu ya kutambua wajibu wao na hatari ya mienendo isiyofaa.
Wataharibikiwa, watapata magonjwa labda.
Wanaomiliki vyombo vya usafiri pamoja na viongozi wale washirikiane kwa pamoja kuona mwarobaini namna gani watu vijana wao wanapata semina ya kutosha.